Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallim ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani zimfikie Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ama tukiendelea na silsila zetu za darsa za ahkam za udhyiyya, tulizungumzia mambo mengi. Leo inshallah Allah akitujalia tutazungumzia shurut za udhyiyya na baadhi za aibu ambaye zikipatikana katika nyama ambaye mtu anaenda kuchinja haifai kuchinja. Al-udhiya ibadatun wa qurbatun ila Allah azza wa jalla fala tasihu illa bima yardahu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuchinja hiyo ibada ya udhyiyya ni ibada na kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala haisihi isipokuwa kwa yale ambaye inamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yarda min al-ibadati illa ma jamaa shartain, na Allah subhanahu wa ta'ala haridhii ibada yoyote isipokuwa ikiwa na sharti mbili. Sharti ya kwanza al-ikhlasu lillahi ta'ala, yani mtu awe anafanya ibada kama hiyo anafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ni ibada ya kuchinja, wewe unachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kutekeleza hii ibada, si unachinja kwa ajili ya kujionyesha ama mtu fulani amechinja wewe pia lazima uchinje. La, bali unachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya kwanza ndio hiyo ya amali inakubalika nayo. Sharti ya kwanza ambayo ikipatikana katika amali na ibada yoyote inakuwa ni yenye kukubalika ni sharti ya ibada ya ikhlas. Mtu anafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti ya pili almutaba'atu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hiyo ibada. Wala takunu al-udhiyatu ala amri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam illa bijtima'i shurutin wa intifa'i mawani', wala hiyo ibada ya kuchinja haitawafikiana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka itimize hizi sharti. Sharti ambaye nyingine ambaye tunaenda kutaja, wantifai mawani, na kukosekana makatazo. Wa min tilka alshurut, miongoni mwa hizo sharti, minha ma yaudu lilwaqt, kuna sharti zinarudi kwa wakati. Wakati gani mtu anafaa kuchinja, wakati gani hafai kuchinja, wakati gani kuchinja inaanza na wakati gani inaishia. Hiyo tushazungumzia alhamdulillah. Wa minha ma yaudu liadadi almudahhin, na kuna sharti ambayo zinarudi kwa wale watu ambao wanaenda kuchinja, idadi zao wakishia itakuwaje, hiyo pia tushazungumzia jana. Wa minha ma yaudu lilmudahha bihi, na kuna sharti zinarudi katika kwa yale kitu kile ile kitu ambayo wewe unaenda kuchinja, ambaye iwe ni ngamia, iwe ni mbuzi, iwe ni kondoo, iwe ni ng'ombe. Kuna sharti zinarudi kwa hizo ambazo zinarudi kwa hizi kwa mnyama ambaye unaenda kuchinja ni sharti nne. Sharti ya kwanza an yakuna malika lilmudahi ghayr mutaalliqin bihi haqqu ghayrihi, iwe wao hiyo mnyama ambaye unaenda kuchinja ni milki yako, unamiliki, si milki ya mtu mwingine ama umechukua kwa nguvu kwa mtu, bali ni milki yako. Katika udhyiyya, kitu ambayo unaenda kuchinja ama mnyama ambaye unaenda kuchinja lazima iwe ni milki yako, unamiliki. Lakini katika hii masala al-Imam Abu Hanifa, yani imenukuliwa ya kwamba katika madhhabu yake anasema yani mbuzi ama ngamia ama mnyama yoyote ambaye mtu akipokonya mtu kwa nguvu, akitaka kutoa udhyiyya, akitaka kuchinja, na mwenye amechukuliwa hiyo mnyama akikubali, amesema inasihi. Hiyo ni katika madhhab ya Abu Hanifa. Sharti ya kwanza ndio hiyo, iwe mtu anamiliki huyu mnyama ambaye anaenda kuchinja. Sharti ya pili, ayakuna min jinsi alladhi ayanahu shari, iwe huyu mnyama ambaye wewe unaenda kuchinja ni katika ile jinsi na ile namna ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ichinjwe. Tulitaja jana, ambaye ni bahimatul an'am, ibil, baqar, alghanam, yani ngamia, mbuzi, kondoo, ng'ombe. Hizo ndo vitu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha watu wachinje. Sharti ya tatu, bulughu sinni almu'tabari shar'an, iwe huyu mnyama ambaye unaenda kuchinja amefikisha ile sin, ile mwaka ambaye inatakikana ichinjwe katika udhyiyya. Hii pia tulitaja jana, ambaye ni Katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadhbahu illa musinna, yani msichinje isipokuwa musinna. Musinna tukataja musinna katika ngamia ni imefikisha miaka 5 ikaingia katika mwaka wa 6. Katika ng'ombe pia imemaliza miaka 2 ikaingia katika mwaka wa 3, na mbuzi imemaliza mwaka 1 ishaingia katika mwaka wa 2. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi akasema, yani mkikosa, idha ta'assara alaikum, yani ikiwa ngumu juu yenu kupata kama hiyo, unaweza chinja kondoo ambaye ni dhan, ambaye amefikisha miezi 6 hivi. Sharti ya tatu ya nne ni asalamatu min aluyubi almani'ati min alijza. Sharti ya nne ambaye inarudi kwa mnyama ambaye unaenda kuchinja ni huu mnyama amesalimika na aibu ambaye inafanya isijuzu, isikubalike hii ibada. Wa hiya almadhkuratu fi hadithi al-Bara bin Azib, na hiyo aibu zilitajwa katika hadith ya Bara bin Azib. Qala qama fina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama kwetu ndani yetu, yani alisimama mbele yetu akatutolea khutba, akatuambia arba'un la tajuzu fil adahi, mambo manne ama sifa nne ambayo zikipatikana katika mbuzi, hiyo udhiya haitakuwa inajuzu ama inafaa. Wa fi riwayatin la tujzi'u fil adahi al-awra'u al-bayyin 'awaruha, aibu ya kwanza ambayo ikipatikana katika mnyama kuchinjwa mnyama kama haifai ni al-awra al-bayyin 'awaruha, mnyama ambaye macho yake moja haioni, amba ni kama kipofu hivi, macho moja haioni, ambaye tena hiyo upofu wake iko wazi kabisa, haoni kabisa. Wal maridatu albayinu maraduha, na mnyama ambaye ni mgonjwa na ugonjwa wake iko wazi inaonekana. Wal arja'u albayinu dhil'uha, na mnyama ambaye iko na upungufu katika mwili, miguu yake haiwezi enda pamoja na mbuzi zingine kutafuta riziki yake, hii pia haifai kuchinjwa katika udhiya. Walkasiratu allati la tunqi au alajfa, yani sifa ya nne ambayo imetajwa katika hii hadithi ni mnyama ambaye imekonda sana, imepita kiasi kukonda. Mnyama kama huu pia katika kuchinja katika udhiya haifai. Wa hadhihi al-arba'a mansusun alayha, hizo nne ndo zimetajwa katika hii hadithi ambaye haifai mtu kuchinja katika siku ya Idi. Fayulhaqu biha al-amya allati la tubsiru bi'ayniha, yani inaongezwa katika hizi aibu, kuna aibu zingine zinaongezwa zinafatizwa hizi, ambaye ni al-amya, yani mnyama ambaye haoni kwa macho yote mawili. Kama kwa macho moja imetajwa katika hadithi ya kwamba haifai yule ambaye hana macho yake yote mbili haioni, ndio mimbabi aula. Ya pili, ma asabaha sababu almaut kalmunkhaniqati walmawqudhati walmutaraddiyati wannatihati wama akala sab, mnyama yoyote ambaye imemfikia sababu ya kukufa kwake, kama gani? Nyama imenyongeka, yani imenyongeka, imefika kiasi, yani mnyama kama huu kama hakuchinjwa atakufa. Sasa ukaona hivyo ukasema wacha nichinje iwe ni udhiya, katika hii hala pia haifai. Wal mawqudha, na mnyama ambaye imepigwa na mtu kwa mawe ama kwa fimbo, imepigwa hiyo kipigo ikafikisha ya kwamba inaenda kukufa, mnyama kama huyu pia kuchinja katika udhiya haifai. Wal mutaraddi, ambaye imeanguka kutoka juu, mfano kwa jabali ama nini, imeanguka kutoka mahali ya juu, mnyama kama huyu pia kuchinja haifai. Wanatiha, ambaye imedungwa na mnyama mwingine kwa pembe yake pia haifai. Wama akala samna, iliyoliwa na mnyama kama simba, mnyama kama huyu pia kutumia kuchinja katika Idi haifai. Ngine ni azumna, wa hiya alajizatu anil mashi li'ahati. Ngine ni ile ambaye mnyama ambaye iko na maradhi ambaye yani katika umbile lake tu hawezi tembea, iko na upungufu katika miguu yake, katika umbile lake haiwezi tembea kabisa. Mnyama kama huyu pia kuchinja katika Idi haifai. Wa maqtu ihda al-yadayn, ambaye imechinjwa miguu yake moja pia imekatwa kabisa, pia haifai katika udhiya. Hizo ndo aibu ambazo zikapatikana katika udhiya katika mnyama haifai. Na kuna aibu zingine ni makruh, zinachukiza ikipatikana katika mnyama kuchinja mnyama kama huu, ambaye ni al-adba, wa hiya maqtu'atul qarni au al-udhun.
Mnyama ambaye pembe yake imekatwa ama sikio yake. Mnyama ambaye itakuwa na sifa kama hii inachukiza kuchinja, lakini mtu akichinja inakubalika. Lima ruwiya an Qatada bin Kulayb an Ali bin Abi Talib anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha an yudahhiya bi'a'dabin al-udhuni wal-qarni wa fi sihhatihi nadhar. Yani katika hii hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza mtu kuchinja katika udhiya mnyama ambaye imekatwa pembe yake ama sikio yake. Lakini Ibn Uthaymeen baada ya kutaja hii hadith amesema ya kwamba hii hadith katika usahihi wake kuna nadhar, yani kuna wenye wanasema sio sahihi. Kwa hivyo tukisema hivyo bado inabaki mnyama ambaye atakuwa karni yake ama pembe yake imekatwa ama sikio yake imekatwa inafaa, lakini japo kuwa ulama wanasema ni makruh. Sifa ya pili ambaye inachukiza ikipatikana kwa mnyama kuchinjwa ni almuqabala, wa hiya allati shuqqat udhunuha min al-amami ardan, nyama ambaye imekatwa sikio yake kwa mbele, mbele ya masikio yake imekatwa na haiko katika ikaanguka, imekatwa lakini iko tu bado, lakini imekatwa na mbele, upande wa mbele. Nyama kama upe kuchinja katika udhiya haifai. Ya tatu ni almudabara allati quti'a udhunuha min alkhalf, ni mnyama ambaye imekatwa sikio yake kwa upande wa nyuma. Asharqa, ya tatu ni asharqa, ama ya nne ni asharqa. Asharqa ni mnyama ambaye imekatwa masikio yake kwa urefu hivi, imekatwa masikio yake kwa urefu. Ya tano alkharqa hiya allati khuriqat udhunuha, mnyama ambaye masikio yake imetobolewa kama kiziro hivi, imekatwa imetolewa kabisa, imekatwa imetobolewa. Lihadithi Ali ibn Abi Talib, kwa hadithi Ali ibn Abi Talib qala, Ali ibn Abi Talib amesema amarana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alituamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam an nastashrifa al-aina wal udhuna wa alla nudahi bimuqabalatin, yani tuangalie katika udhiya, yani tuangalie al-ain macho, wal udhun na masikio, wa alla nudahi bimuqabalatin, wala tusichinje katika udhiya. Almuqabala tumesema ni mnyama ambaye imekatwa masikio yake kwa upande wa mbele, walmudabara ambaye imekatwa masikio yake kwa upande wa nyuma, washarqa ambaye imekatwa masikio yake kwa urefu, wal kharqa ambaye imetobolewa masikio yake. Sifa ya sita ambayo inachukiza ikipatikana kwa mnyama ni almusaffara, wa hiya allati tustasalu udhunuha, yani mnyama ambaye sikio yake imeongolewa kabisa. Mnyama kama huyu pia kuchinjwa katika udhiya inachukiza. Ya saba almustasala allati dhahaba qarnuha min aslihi, yani mnyama ambaye imeongolewa pembe yake pia. Albakhqa wa hiya allati bukhiqat ainuha, yani mnyama ambaye macho yake pia iko na imetolewa ama iko na khalal. Walbakhqu an yadhhaba albasaru wa tabqa alain, yani bakh ni mnyama macho yake iko lakini nuru ya macho hakuna, haioni. Hii katika hii sifa, yani kama hii kutoona iko wazi kabisa kama tulivyotaja katika hadithi ya kwanza ambayo ni bara, yani kama iko wazi kabisa inaingia katika ile aibu ya kwanza ambayo inafanya isijuzu kabisa, haitaingia katika aibu ya makruh. Lakini kama macho yake haioni, pengine inaona mchana lakini usiku haioni, kama hii Ibn Uthaymeen amesema inafaa. Ama yani mnyama haoni lakini haijulikani kama anaona kabisa ama haioni, kama kuna shubha yani inakuwa ni makruh lakini inafaa. Lakini kama umetaakad ya kwamba haioni kabisa, haufai kuchinja katika udhiya. Sifa ya tisa almushia hiya allati la tattabi'u alghanama ajfan wa dha'fan, yani mnyama ambaye haifati mnyama mwingine wakati inaenda kupelekwa mar'a kwa ajili ya udhaifu, pengine imekonda sana haiwezi enda. Lakini amesema ya kwamba katika madhhabu zingine kama mnyama haiwezi tembea kwa ajili ya unene, sema kama hii inafaa, haina shida. Wayulhaqu biha, na ina ongezwa katika hizi aibu. Aibu nyingine ni albatra'u min al-ibli walbaqari wal albatra. Albatra ni mnyama ambaye mkia yake imekatwa katika Iwe ni ngamia, iwe ni ng'ombe, au ima ni maaz, mnyama ambaye mikia yake pia imekatwa, inachukiza kuchinja, lakini inafaa. Ma qutia dhakaru, ambaye imekatwa dhakari yake pia bado inafaa. Alhatfa ma saqata ba'du asnaniha, nyama ambaye baadhi ya meno yake imeanguka pia inafaa, lakini ina ukaraha na inachukiza. Ma qutia shay'un min hamalati dhar'iha, ambaye katika chuchu yake ya maziwa imekatwa. Kama ni asili yake hizo zote, kama asili yake imeumbwa na hivyo haina uchukizi, lakini kama imekatwa na mtu ama iko na asili yake haikuumbika hivyo, ndio inachukiza. Tukiongeza tu tutaingia katika mlango ya ma yukalu minha wa ma la yukal, yani baada ya kuchinja, ya kwamba tushamaliza hizo vitu zote, tukapata mbuzi iko sawa kabisa, tukachinja, tutakula kiasi gani na tutawacha kiasi gani? Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema laysa fil ayati wal ahadithi allati nassat ala hadha fi miqdariha fi miqdari ma yukal wa ma yutasaddaq, yani haikutajwa katika aya ambayo inazungumzia mambo ya kuchinja wala ahadithi ambayo imezungumzia mambo ya kuchinja, yani haikutaja kwamba kiwango kadhaa ndio mtu anatoa sadaka na kiwango kadhaa ndio mtu anakula, kiwango kadhaa ndio mtu anatoa hadia, yani haina kiwango. Lakini anasema wayahrumu an yabi'a shay'an minha, ni haramu mtu kuuza katika udhiya yake, hata kama ni kitu kidogo. Haifai mtu baada ya kuchinja hiyo udhiya yako kuuza nyama yake, iwe ni ngozi yake, iwe ni kitu chochote katika hii nyama, huwezi uza. Min lahmin au udnin, hata kama ni mafuta yake, liannaha malun akhrajahu lillah, kwa sababu ni mali ambayo umetoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, fala yajuzu rujuu fihi, kwa hivyo huwezi kitu ambayo umetoa kurudisha tena. Fihi kasadaqati wala yu'ti aljazzara minhu shay'an, na wala haifai mtu kumpatia mtu ambaye amemchinjia kama ujra yake, kama malipo yake katika hiyo nyama, iwe ni ngozi, iwe ni nyama, huwezi mlipa yani katika hiyo kazi yake ya kuchinja kutokamana na huyu mnyama. Labda kama utampatia kama zawadi inajuzu, lakini kumpatia kama malipo yake pia haifai. Fa amma man uhdiya lahu shay'un minha au tusaddiqa alayhi falahu an yatasaddaqa fihi bima sha, yani lakini yule mtu ambaye mtu amechinja akampatia mtu mwingine nyama yake kama sadaka ama akampatia kama zawadi, yule ambaye amepewa kama huyu sasa anaweza uza, kwake haitakuwa haramu kuuza kwa sababu yeye hakuchinja. Falahu yatasaddaqa fihi bima yasha. Fa fi sahihain, katika sahihain, an Aisha radhiyallahu anha anna nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam dakhala baita, waliingia nyumba yake, fadaa bi ta'amin, akaitisha chakula, fa utiya bi khubzin, yani akaletewa kama mkate hivi na mafuta, min udmin albayti. Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema alam ara alburma fiha lahmun, si niliona nyama, kulikuwa na nyama hapo ndani. Faqalu, akaambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bala walakin dhalika lahmun tusaddiqa bihi ala Barira, yani ile ni nyama ambaye imetolewa sadaka, imepewa Barira. Barira ni kijakazi ambaye alikuwa kijakazi wa Aisha, alikuwa anakaa kwa Aisha. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, si niliona nyama hapo ndani. Sasa akaambiwa ya kwamba hiyo nyama ni nyama ya sadaka, alipewa Barira kama sadaka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alaiha sadaqatun walana hadiya, yani juu yake itakuwa ni sadaka, lakini yeye akitupatia itakuwa kwetu kama ni hadia. Kwa hivyo wakati mtu anatoa sadaka, kwa huyu mtu inaweza kuwa sadaka, lakini yeye akitoa haitakuwa inahesabika sadaka tena. Hivyo hivyo mtu akikupatia hadia kama zawadi, nyama ya udhiya ambayo imechinja, kwako itakuwa ni kama sadaka, kwake itakuwa ni udhiya, lakini kwako ukitoa, ukiuza haitakuwa ni inachukiza wala inakatazwa katika hiyo. Wala yashtarihi man ahdahu au tasaddaqa bi, wala yule mtu ambaye.